Mwanaume mmoja wa huko Kenya atalazimika kuwalea watoto wawili wa aliyekuwa mkewe aliyowapata katika mahusiano mengine, mahakama kuu ya nchini humo imeamuru. Ingawa baba huyo wa watoto watatu alilalamika kuwa aliyekuwa mkewe alimficha kubeba ujauzito wa mwanaume mwingine, mahakama hiyo ilibaini kuwa alikuwa amekubali kuyabeba majukumu na kumpa mtoto wa mwisho jina lake mwenyewe. Kwa mujibu wa habari iliyoandikwa na gazeti la The Standard la nchini Kenya Jumanne hii, mwanaume huyu anatakiwa kutoa shilingi 30,000 za Kenya za matumizi kila mwezi, ambazo ni takriban shilingi 660,000 za Tanzania, pamoja na kuwalipia ada watoto hao na kugharamikia matibabu yao. Kwenye kesi hiyo ilibainika kuwa kati ya watoto watatu ni mmoja tu ndiye mtoto wake halali. Mwanamke huyo alipokutana na mumewe alikuwa ni mjamzito wa miezi 5 tayari. Mwanaume alikubali kumwoa hivyo hivyo na kukubali majukumu ikiwemo kumlea mtoto huyo kama wa kwake. Walianza kuishi pamoja Septemba mwaka 2006 baada ya kukutana Julai 29 ya mwaka huo huo. Baadaye walianza kuishi kama mume na mke. Katika ndoa wakapata watoto wengine wawili na hivyo kukawa na watoto watatu. Hata hivyo, mwanaume huyo akaja kugundua kuwa mtoto wao wa mwisho naye sio wake, bali alipewa ujauzito na mwanaume mwingine. Kwa ufupi, mwanamke alisaliti ndoa kwa kuwa na uhusiano na mwanaume mwingine hadi akashika ujauzito. Hapo ndipo mwanaume alipoamsha kinyongo cha kumlea mtoto wa kwanza ambaye naye sio wa kwake. Mgogoro mkubwa ulianza mwaka 2016, japo walisuluhisha wakaendelea kuishi pamoja hadi mwaka 2019 mume alipoomba watengane. Kwa sasa wameshapeana talaka. Mwanaume huyo amepinga uamuzi wa mahakama kwa madai kuwa hawezi kuendelea kuwahudumia watoto ambao sio wa kwake, ambao wana baba zao wanaopaswa kuwajibika. Anadai anapaswa kumhudumia mtoto wake mmoja tu ambaye ni wake halisi katika ndoa hiyo ya zamani. Pia ameitaka mahakama kuiondoa amri inayomtaka awe anamchukua mtoto wao wa mwisho kila mwishoni mwa wiki na wakati wa likizo. Kwenye majibu yake, aliyekuwa mkewe amekiri kuwa watoto wake wawili sio watoto halisi wa ex wake huyo. Amesema wakati akiwa kwenye ndoa aliingia kwenye uhusiano na mwanaume mwingine aliyempa ujauzito wa mtoto wa mwisho. Mwishoni, jaji wa mahakama hiyo aliondoa amri iliyomtaka mwanaume huyo kutoa shilingi 30,000 za Kenya kwa ajili ya matumizi kwa watoto hao.